Alikula kwa sababu mzee kidogo alikuwa amegoma kula, lakini jana kulikuwa na binti yake hapa Jessica.
Mm.
Ye Jessica alilala, kwa hiyo akaamkia jana na baba yake,
Mm.
akamtengenezea chakula akala, akaja na kaka yake anaitwa Jose, kaka yake Jessica, lakini sio kaka yake, kaka yake Jessica naye akashinda hapa jana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa kama vile kitu tu watoto wakashinda wengi wengi tu hapo, watoto wake. Sasa ikafika jioni, nikaingia ndani nikamwambia, mbona kama una joto sana? Akasema hapana, nigeuze. Sasa mimi nina tatizo la mkono, yani miguu siwezi kumgeuza kwa sababu alikuwa mzito tayari. Kwa hiyo namuita mtu anamgeuza. Tulikuwa na kijana hapa ndio alikuwa anafanya hiyo kazi. Baada ya hapo tukaona joto limezidi mwilini. Jessica akasema, yani binti yake, akasema ngoja tumpe dawa, na kaka yake Joseph akasema ngoja tumpe dawa mama. Wakamuingiza dawa mdomoni, akakataa kuimeza. Sasa watoto wakawa wanamlazimisha, meza meza baba, meza baba. Mimi mtu mzima nikasema tema. Kwa hiyo nikaipokea. Nikamwambia mwacheni apumzike. Watoto wakasema hapana, ni lazima anywe dawa. Kwa hiyo wakaisaga ile dawa. Kwa hiyo mimi nikachukua kwenye kijiko nikampa akanywa. Yaani homa ilikuwa kama 38 na point juu, 38 point juu haishuki.
Mm.
Basi nikasema mwacheni, nikachukua kitambaa nikamkanda. Tulikuwa na mchungaji mmoja humo ndani, alikuwa amekuja kumuombea. Mimi wachungaji wa Waislamu nilikuwa sibagui. Kwa hiyo akasema akamuombea. Nikasema basi mwache mchungaji aondoke. Akasema hapana, mwache asiondoke. Asiondoke, asiondoke. Tukaheshimu sauti yake. Basi watoto tukakaa hapa nao wote saa 6 hiyo. Nilikuwa kwenye saa 5. Mimi nikaingia ndani kwake sasa, chumbani kwake, mimi nikalala kwenye kile kitanda.
Ndio.
Kama alivyokuwa anasema tu kwamba usiondoke, njoo upumzike hapo kwangu.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikaenda nikaweka kichwa hivi.
Ndio.
Watoto sasa wakaja wakasema, mama, nenda kalale, nenda kalale. Sasa mimi sikutaka watoto wajue ile hali ambayo baba yao alikuwa nayo.
Mm.
Sababu mimi nilikuwa nimeshajua, so tumeshapitia hivyo vitu.
Ndio.
Sasa nikasema niacheni tu nikae. Mama toka mama, nenda na unaumwa nini? Mimi na tatizo la pressure. Nenda ndani, nenda ndani. Mimi nikawalizisha, mimi nikaingia. Sasa nikawa nimekaa ndani kule, lakini nilikuwa nasali, nilikuwa bado sijalala, nilikuwa nasali. Baadaye nikasikia kama kelele, yani kama mtu amelia mara moja tu. Sasa nikasema labda ni hao wako sebuleni. Baadaye sasa nikashika simu hii nimpigie kaka yake Jessica ambayo Joseph huyo.
Mm.
Baadaye akasema, mama, kaa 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 kaa, wewe lala tu, wewe lala tu. Sisi tunakimbia mara moja tunaenda Muhimbili kumpeleka baba kazidiwa.
Mm.
Umeona?
Mm.
Akazidiwa. Mimi nikatoka. Sasa nakuta kitanda kiko wazi na godoro lenyewe hamna. Nikasema mbona unampeleka baba yako na godoro? Mama. Lakini Jessica alishindwa, alishindwa kujikaza.
Ndio.
Kwa hiyo Jessica akaanza kulia, mimi nikajua tu. Lakini kwa sababu nilikuwa nimejua kwamba leo akilala ni Mungu mwenyewe, Mungu ndo anajua, lakini alikuwa kwenye hali sio nzuri.
Mm. Oho. Kwa hiyo kumbe amefariki akiwa nyumbani.
Tulikuwa naye hapa nyumbani baada ya kutoka hospitali, yani kama tulikuwa na siku 2-3 hivi.
Mhm. Mm. Mm. Juzi na jana alikuwa hali yake ilikuwa vipi? Alikuwa anaonyesha dalili gani?
Alikuwa amechoka. Alikuwa amechoka.
Mhm. Ameacha watoto wangapi?
Wanamuziki si unawajua siri yake bwana.
Je, ni kweli ana wake wawili?
Labda alivyokuwa kabla, lakini mimi najua ni mke mmoja mwenye ndoa.
Mhm. Aha. Wewe una watoto wangapi wewe kama wewe?
Kwake yeye.
Mm.
Mimi na naye wawili.
Aha. Ambaye nani na nani?
Mmoja wapo Jessica ambao mnamkimbilia sana huyu.
Najulikana. Mhm.
Na mdogo wake Zita ndio mtoto wetu wa mwisho.
Aha. Huyu Yosefu?
Josefu ni mtoto wake wa kwanza.
Ah. Na mama mwingine.
Yaani tulizaa pamoja, yani hivyo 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 hivyo.
Okay.
Hizo ni mengine ni maelezo ya familia.
Sawa, haina shida.
Huwezi ukaingia ndani.
Sawa. Kuna bendi aliiacha bado inaendelea vipi?
Bendi ilikufa baada ya kuanza kuumwa, haikuendelea tena.
Mm. Ah. Okay. Kuna mtu yote anaweza kalisi?
Binafsi mimi kama mimi uzao wangu, mimi sikuomba Mungu karama kwamba nipate mtoto aje afuate njia za babake.
Mm. Mm. Okay. Sawa. Amebadilisha, amepata uraia wa Tanzania. Ulikuwa bado uko naye?
Alipata uraia niko naye.
Na je, kweli wewe ndio ulimsababishia mpaka akapata uraia au ni kazi yake?
Na umaarufu wake ulichangia.
Mm.
Lakini pia na mimi ilikuwa hivyo kwa sababu mke ukishakuwa Mtanzania alafu nimeshazaa watoto.
Mm.
Lakini na umaarufu wake ulimsaidia kupata uraia.
Mm. Mm. Basi asante mama.
Amina.
Tena kitambaa cheupe. Hawezi kuimba tena, amelala. Amelala. Amelala baba. Amelala. Amelala.
Mtazamaji wa Nyundo TV, ni huzuni imetanda.
Amelala baba. Kitambaa cheupe amelala.
Tazama mke wa marehemu, tazama mke wa marehemu, tazama mke wa marehemu.
Hawezi kuimba tena. Baba, kwa nini saa hizi baba?
Ni huzuni ambayo kweli, jinsi ambavyo mama analalamika, mama jinsi ambavyo uchungu alionao, anasema ukiona
Bwana, waimbie malaika wako Bwana.
mtu mzima analia, jua kuna jambo.
Waimbie malaika wako Kikii. Waimbie malaika wako Kikii.
Ni mama ambaye watoto, ndugu jamaa na marafiki.
Kikii.
Ni huzuni ambayo imetanda kwenye nyumba hii ya marehemu King Kikii, ambapo ndipo msiba ulipo mtoni kwa ziara. Nyundo TV tuko hapa. Mama, pole sana, pole mama, pole sana.
Watoto wasigawane. Kikii alilea watoto wake vizuri. Kikii alilea watoto wake vizuri. Mnisamee jamani. Pumzi sina jamani, mnisamee.
Pole mama yangu. Mama ameshindwa kuzungumza kabisa, lakini amesisitiza mzee kile alichokuwa akimwambia wakati wake wa mwisho kabisa, na mpaka anakata roho mama alikuwa naye pamoja. Hivyo mama amezungumza kwa uchungu kwamba mzee alisisitiza umoja na mshikamano kwa watoto wake, na mama amethibitisha hapa akisema kwamba mzee aliwalea vizuri watoto wake, kwa maana ya kwamba aliwaweka kwenye upendo, washikamane na waweze kuwa kitu kimoja, na alimwahidi mama asiondoke kipindi ambacho bado hajakata roho. Mimi ni Gabi Mtanzania, bado niko hapa nyumbani kukuletea matangazo haya ya moja kwa